Fire.
Fire.
Hallelujah.
Yesu, Yesu
Hana mpinzani. Yesu, Yesu hana mpinzani. Yesu, Yesu hana mpinzani. Ndiye mwanamume pekee aliyepata kuishi akafa na kufufuka, na vitabu vyote vinasema ni yeye atakayerudi kuwahukumu walio hai na walio wafu. He is the Alpha and the Omega, wa kwanza na wa mwisho. Haleluya!
Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, makutano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Majini yakimwona Yesu yanatoroka. Haleluya, haleluya. Yesu ananunua kansa, Yesu ananunua ukimwi, Yesu ananunua korona. Hakuna neno gumu la kumshinda yeye, kwake ni mepesi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitangulize shukrani zangu kwa watu wote, watu wa Bwana. Yesu aliwaumba kwa mfano wa sura yake. Mungu awabariki kuwepo katika viwanja hivi. Haleluya. Amen. Nimshukuru Baba Askofu kutuandalia mkutano huu pamoja na jopo la wachungaji waliokaa nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru waimbaji wote ambao wameimba mahali hapa, wamehubiri mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki waimbaji. Wakati mnaimba mlikuwa mnalicharge betri na limejaa. Haleluya. Wakati mnashusha hizo nyimbo mlikuwa mnalicharge betri nalo limejaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni nafasi nyingine ya upendeleo ambayo nimeipata leo. Siku yetu ya tatu ya mkutano tunaendelea. Kwa hiyo kila itwapo jioni, usiku usiku ni viwanja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Huko kwa watu wasiomjua Yesu, wanaruka kwenye madansi yao, wanaingia kwenye vilabu vyao, wanaruka wanaruka mpaka wanachanganyikiwa, hawajui tena nyumbani, wanalala huko huko usiku kucha mpaka asubuhi. Anakuja kukumbuka asubuhi, sasa afanye nini? Zimeisha zote. Bwana Yesu asifiwe. Wa Yesu wako wazuri, wako wenye akili nzuri, wako warembo, vijana wazuri, wamama wazuri, wadada wazuri, wakaka wazuri, watumishi wa Mungu wako kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Baba, katika jina la Yesu, ni muda mwingine saa hii iliyokubalika Bwana. Angalia, nimesimama kwa ajili ya neno lako. E Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Isaka na Ibrahimu, peke yako ni Bwana, hakuna mwingine aliye kama wewe, na kila mwanadamu atapiga goti mbele zako. E Mungu, ninakushukuru, ninaomba sasa nitumie chombo chako, unacho chakula cha kuwapa watu wako jioni ya leo, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo ninakuletea ujumbe ambao nimeupa kichwa kinachosema ya kwamba mafanikio uliyo nayo bila Yesu Kristo ni bure. Mafanikio uliyo nayo bila Yesu Kristo ni bure. Ni bure. Kila mwanadamu Umefanikiwa, maana hata afya ambayo unayo unatembea, wakati wengine wamekufa, wakati wengine wako makaburini wamelala, wajui watamka lini, wewe bado unatembea, unakula chipsi kuku, unakula chipsi mayai, unakula ugali wa dona, unashiba, bado unakwenda unavuta hewa ya Bwana ambayo ameiumba kwa wanadamu wote. Hayo ni mafanikio, hayo ni mafanikio, hayo ni mafanikio. Lakini watu wamefanikiwa zaidi na zaidi na zaidi mpaka wameitwa ni matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wameitwa matajiri. Mwingine alipata mke mzuri amefanikiwa, mwingine amepata watoto wazuri amefanikiwa, mwingine amepata mali, ana magari, ana maduka, ana viwanja, ana nyumba, ana masantrela yanayosafirisha mizigo, amefanikiwa huyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwingine amepata mchumba, amefanikiwa. Kwa hiyo hakuna mwanadamu ambaye hajafanikiwa. Wewe naye pia umefanikiwa. Wewe naye tena unayo mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Ni vipi unayatumiaje hayo mafanikio? Hiyo afya ulio nayo unaitumiaje? Afya yako unaitumiaje? Bwana Yesu asifiwe. Mali zako unaitwa tajiri, umefanikiwa, unazitumiaje? Bwana Yesu asifiwe. Leo hii neno la Bwana litatuambia. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua pamoja nami. Jana tulitembea na kitabu cha Luka, lakini malaika wa Bwana anasema tuwepo hapo hapo kwenye kitabu hicho hicho. Haleluya, haleluya, haleluya. Fungua wewe ambaye una Biblia, fungua kitabu cha Luka sura yake ya 16. Tutayangalia machache kati ya mengi yaliyoko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Luka hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Luka alikuwa ni daktari, msomi wa elimu ya juu, lakini aliamua kuandika habari za Yesu Kristo. Wakati wengine wakizikana, yeye alianza kuandika moja baada ya nyingine na kukiri ya kwamba ni mwana wa Mungu, ni Mungu aliyeshuka, ni Mungu aliyekuja duniani kumwokoa mwanadamu. Luka huyu alikuwa ni msomi, daktari. Bwana Yesu asifiwe. 16, anza mstari wa 26. Haleluya. Anza mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro aliwekwa mlangoni pale, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakalamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye wakati wake wa kufa ukafika, akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, unihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe mwili wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. 25 Ibrahimu akamwambia, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo anapata mabaya na anasa. Hayupo hapa, anajiliwa na wewe unaumizwa. 26 Na zaidi ya hayo, kati yetu na sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wakao kutoka huku kwenda Huku kwenda kwetu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Endelea kusoma mwenyewe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Utafungua na ile Mwanzo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Tutaunganisha hapo. Yamkini tajiri huyu naye alikuwa anaishi Sodoma. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo imeongea 19. Katika uumbaji wa Mungu kuna nchi iliyoitwa Sodoma na Gomora. Watu walioishi pale tunaweza tukasema ni Dar es Salaam ya leo, iliyojaa viwanda, iliyojaa starehe, iliyojaa makumbi mazuri ya starehe. Watu wanastarehe, watu wanakunywa, watu wanaingia na kutoka, wanakwenda kuzimu na kurudi katika hali ya hewa unayoiona hii. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini na huyo tajiri alikuwa anaishi Sodoma. Haleluya! Neno la Mungu linasema hata jina lake lilipotea. Aliitwa tajiri kwa sababu alikuwa na vitu vingi vilivyomzunguka. Moyo wake ukainuka, moyo wake ukaona umefanikiwa, ameyapatia maisha, ameyawezea maisha. Neno la Mungu linasema akaanza kula utajiri wake kwa anasa. Leo ana mwanamke huyo, kesho ana binti yule, wanawake wote walikuwa ni halali kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinachoishinda pesa?
Amina.
Wanasema pesa ni sabuni ya roho, lakini Yesu ni zaidi. Mwimbaji amesema Yesu ni zaidi ya utamu wote unaofikiria wewe maishani mwako, ni zaidi. Ndio maana leo tuko hapa tunachapa Injili. Yesu yuko ndani, tumemjua. Tulitenda dhambi huko nyuma, tulipomwamini Yesu Kristo akatuokoa, akatufanya kuwa watumishi wake. Nimekuambia jina langu, jina langu linaitwa Daudi Saidi Mcheche, mwana wa Yese.
Amina.
Yesu anasema kamebakia kadogo ndiko kalikosalia. Samueli mtumishi wa Mungu anasema hako hako, hebu nikaiteni. Kwa hiyo tafasiri ya Daudi ni kadogo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiko kalikosalia. Ninakwambia jioni hii ya leo, yuko mwanaume wa wanaume, simba wa kabila la Yuda, akiunguruma majini yako hoi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tajiri huyo alipoendelea kutumia mali zake kwa anasa, alipoendelea kuwanyanyasa watu, alipoendelea kuwa anakula anakunywa, hakujua kwamba yupo aliyeshikilia uhai wake, hakufahamu. Na anasema mfano mzuri kabisa, alikuwepo mtu, neno la Mungu limemwandika kwamba aliitwa masikini, lakini alifika na jina lake, wakasema Lazaro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo alikaa nyumbani mwake. Ni udhihirisho kwamba huyu tajiri alikuwa anaonyeshwa, unapaswa kumwinua, unapaswa kumsaidia, unapaswa kumwambia, unapaswa kumhudumia huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema akaendelea kula na kunywa.
Amina.
Masikini yule alikuwepo kwake, masikini yule alikuwa akitamani walau ashibishwe hata na kombo lililobaki kwenye glasi ile ya juisi, alitamani lakini hakupata. Neno la Mungu linasema yule Israeli mtoa roho, wanamwita Israeli mtoa roho, sio hivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni malaika wa Bwana alimwaga ghadhabu kwa watu wasiomwamini, na ipo siku mafanikio ulionayo utayaacha, wachumba ulionao, wake wazuri ulionao, wamama wazuri ulionao, vijana wazuri ulionao, utawacha, kila kitu utakiacha. Tajiri huyo, neno la Mungu linasema akafa, akauacha ulimwengu wa nyama, akauacha ulimwengu wa nyama, akaingia ulimwengu wa roho, ambako huko wanaishi watu, wanaishi watu, wanaishi. Unapoacha ulimwengu huu unakwenda kuishi katika ulimwengu wa roho. Mtu asikudanganye. Wengine wanasema kwamba mtu akifa labda atarudia kuzaliwa tena wakati mwingine. Haiwezekani, maandiko yamekataa. Wewe ukifa umekufa, lakini unakwenda kuishi. Maana mwanadamu ni roho, roho haifi, roho inarudi kwa Bwana. Kama wewe umempokea Yesu, umemwamini, unarudi kwa Bwana. Lakini kama haujampokea unakuwa kama tajiri huyo alifikia kuzimu, sehemu ya mateso, Kuzimu imefumbua kinywa, inawaita watu ipate kuwameza. Ndio maana unayaona magonjwa leo, ndio maana unaona magonjwa yamezidi, mara hali ya hewa imekuwa mbaya, joto limezidi. Ni sababu kuzimu imepanua kinywa, kuzimu imefungua mdomo, inawahitaji watu. Kimbia kwa Yesu, kuna usalama, kuna usalama, kuna usalama, kuna usalama. Ukifa utaishi tena, utawaona watakatifu, utawaona watakatifu mbinguni wakiwa wanalukaluka, wanafurahi kwa matendo mema walioishi wakiwa duniani. Tajiri huyo alipokufa, neno la Mungu linaendelea kusema ya kwamba akainua macho yake akamwona Ibrahimu na Lazaro amekaa kwenye kifua chake anafarijiwa. Anamwambia Ibrahimu, tafadhali, baba yangu tafadhali. Saa hizo ndio anakumbuka rehema. Hakuna rehema, hakuna rehema, hakuna rehema. Baada ya kufa ni hukumu, unayapata yale ambayo ulikuwa ukiyatenda. Hakuna rehema tena, rehema iko sasa. Yesu wa neema yupo, Yesu wa neema yupo. Anakuita wewe mfanyabiashara, anakuita wewe unayeuza, anakuita, anakuita, anakuita jioni hii ya leo upokee neno lake, upokee msamaha wake kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Akaomba akamwomba, lakini haikuwezekana.
Amen.
Maombi hayo hayakusikiwa, hayakusikiwa hata kidogo, hayakusikiwa hata kidogo, hayakusikiwa. Akasema ni rehemu, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Wale watu wa Sodoma, wale watu wa Sodoma waliendelea kula kwa anasa, wakiendelea wakisema wanaitumbua dunia, wakaendelea wakisema ya kwamba wanakula, wanakula, na kweli mwisho wa siku waliliwa. Kwa hiyo na mimi ninakwambia wewe unayekula, ipo siku na wewe utaliwa, utaliwa, utaliwa. Wako watu wanaokupigia hesabu, wako watu wasioonekana kwa mwili wanakupigia hesabu, siku wakikukamata watakula nyama yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo ni majini yanayoishi yatakula nyama yako. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Piga makofi kama tuko pamoja.
Ay, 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 ay.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Yesu yuko hapa jioni ya leo. Nimekuletea habari hizi za mwanaume wanaume. Yesu Kristo ametupa mfano huu namna gani tunavyopaswa kuishi tukiwa kwenye ulimwengu huu, tukiwa kwenye mafanikio haya. Watu wamefanikiwa, watu wamefanikiwa, watu wamefanikiwa, watu wamefanikiwa kwa mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri huyo alikuwa ni tajiri kweli kweli, hakuna aliyesimama mbele yake, mpaka neno la Mungu linamwandika tajiri alikuwa ni tajiri kweli kweli, hakuna kilichopungua, hakuna kilichopungua kwake.
Amina.
Alitembelea magari, alipanda ndege, alikwenda anakotaka kokote kule, alifika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Utakwenda kila mahala, lakini mbinguni hauendi. Ukiutumia vibaya utajiri wako mbinguni, ninakwambia kamwe hautokanyaga. Tunaingia mbinguni kwa damu ya Yesu Kristo, tunakwenda mbinguni kwa damu ya Yesu Kristo peke yake.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Jioni ya leo ninakwambia wewe ambaye umefanikiwa, mafanikio yako hebu yalete kwa Bwana. Mkabidhi Bwana, kabidhi watoto wako, kabidhi ujana wako, kabidhi umama wako, kabidhi mume wako, kabidhi wana wako, kabidhi mali zako ulizo nazo, mkabidhi Bwana. Ule na Yesu, na Yesu ale na wewe, utawale na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja aliyefanikiwa akajenga nyumba yake, akasema sasa hapa ninafanyaje?
Amen.
Hana Yesu huyo, ninafanyaje? Akaweka ukuta, akazungusha ukuta, juu ya ukuta akaweka umeme, juu ya umeme akaweka zile senyenge ndogo ndogo, akaweka akazungusha, lakini ndani akafuga mbwa, wale mbwa wanaopita umbo la simba, akawaweka mbwa wa kutosha ndani. Baada ya kutosha, akamtafuta mtu mwingine akamweka kakana mtoto kwenye geti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipokuja jamaa mmoja amevaa kaniki nyeusi, analukaluka, anatembea kinyume nyume, akaingia ndani, kuna umeme, kuna mbwa, kuna mtoto, lakini akaingia ndani, akamkalia, akambonyeza, akambonyeza na utajiri wake, akambonyeza, akamtupa uvunguni, uvungu wa kitanda, akamuweka huko, amemvua nguo, yuko uchi. Halafu yule jamaa akaondoka kifua mbele, Akatoka kaenda. Jamaa alipoamka asubuhi akapiga hesabu, ninafanyaje? Ninafanyaje? Mbona niko uvunguni? Imekuwaje? Mwizi yupo, mbwa wapo, umeme upo, mbona hatujaona? Hatujaona. Akasema haiwezekani. Akaenda kwa mganga kuuliza ni sababu gani. Oh, njoo ulize kwa Yesu, njoo ulize kwa Yesu.
Amina, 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 amina.
Wenye furaha wote wako kwa Yesu, hawana majuto, wako kwa Yesu, wako kwa Yesu. Wanalola, wanaluka na kufurahi, wakilala wamelala, maana yuko mtetezi. Mtetezi wetu yu hai, mtetezi wao yuko hai, yu hai mtetezi wetu, anatulinda mchana na jioni, anatulinda nyakati zote, maana hatunacho kitu tulichokibeba, kipo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamebeba maisha yao wenyewe, wamebeba utajiri wao, wanasema ukiokoka wataishiwa, wanasema ukiokoka watapungukiwa.
Amina.
Wao wamepotea, wamepotea, wamepotea. Iko siku moja utayakumbuka maneno haya, hautakuwa na msaada tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.